Asswaghir Munshid.
Maisha ni kurizika, tuelewe wanadamu, atuaye ni Rabuka, mwanzo mpaka hatimu. Kipi cha kushughulisha ukajitoa fahamu, mipaka ukaivuka, mwenzio kumdhulumu? Kipi cha kushughulisha ukajitoa fahamu, mipaka ukaivuka, mwenzio kumdhulumu?
Hili limetanda maofisini, mufanywa mokazi, mtu hujipinda bila kuhini, akachapa kazi, basi hatopenda yule haini, na yeye hawezi fitina hutenda, na uhayawani afukuzwe kazi.
Hatojalia na familia huku nyuma ya mtegemea, mazali lake limeshakuwa ufurahia kiangamia. Hata kwenye zetu familia haya yanaweza kutokea, mmoja mali alojaliwa kimazingara akauliwa.
Tunayakemea haya wanodhulumu watu viwanja, mja ukaona haya ukazidisha mipaka shamba, masikini mradi wa kaya ukazidisha mapesa namba, wadhulumu huo ni vibaya, una nyumba 10 wajigamba.
Utambue wagia pabaya,
Haya kuyaendeleza,
Mola ameshazishusha aya
dhuluma kuikataza,
za Mtume hadisi riwaya,
pia zinasisitiza
kuzulumu mafiko mabaya,
mbele kuna kubwa giza. Maisha ni kurizika, tuelewe wanadamu, atoaye ni Rabuka, mwanzo mpaka hatimu. Kipi cha kushughulisha ukajitoa fahamu, mipaka ukaivuka, mwenzio kumdhulumu? Kipi cha kushughulisha ukajitoa fahamu, mipaka ukaivuka, mwenzio kumdhulumu?
Mengine sokoni hufanywa, mezani zao hudanganya, kilo haijatimu vyema hupimiwa mtu kwa khiana.
Mja hujiona kafana, kumbe kwa Mola ana laana, tena humgoja kiyama amtie kwenye jahannama. Mjipange kweli mlokabidhiwa mali za jamii mkazichukua, umati kwa hili wawasubiria, kesho kwa Jalali mtawalipia.
Mjipange kweli mlokabidhiwa mali za jamili mkazichukua, umati kwa hili wawasubiria, kesho kwa Jalali mtawalipia. Tunawahadhari, hii siyo tabia, walaji wa mali yatima waloachiwa, unakula nari mukae mukijua, moto wa sakari mutakwenda kuingia.
Na mengi jamili tusiyoyatungua, yanotuthakili dhulumani kuingia, tuweni tayari hayakuiwatia Ilahi Jalali apate kuridhia.